Mlioko hapa na wale wenzetu ambao wako mtandaoni, salamu za mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu kwamba ametuvusha salama, na kwa wale wanandoa basi ni nafasi nyingine. Niwatake tu kwamba tuendeleze na kuongeza yale mashamsham katika ndoa.
Amen.
Ili basi Mungu wetu azidi kutukuzwa. Moja kwa moja katika mada yetu ya leo kama ambavyo moderator amesema, inasema je, ni sahihi au sio sahihi kwa kijana wa kiume kupiga goti mbele ya kijana wa kike wakati ule anapomvalisha pete? Je, kuna madhara yoyote katika ndoa ya watu hao? Sasa naamini kwamba ninazungumza na watu wazima waliopo na wale watakaokuwa wananisikiliza huko kwenye mtandao, na nadhani si busara kuwatafutia majibu watu wazima. Kwa hiyo nitaomba uwe unasikiliza, alafu huko huko wewe unatoa majawabu. Lakini kukwambia moja kwa moja hili mtu mzima huwa afundishwi namna hiyo, lakini unapanuliwa ufahamu, alafu wewe mwenyewe unajua kipi cha kutoka nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, nikiangalia swala hili nalitazama kwanza kwa jicho la utamaduni, kwa jicho la culture. Kwa jicho la culture kwamba tunapozungumzia utamaduni tunazungumzia mila, tunazungumzia asili, tunazungumzia desturi. Na kwa maana ya kwamba katika utamaduni au katika culture kuna kitu tunaita culture shock. Culture shock au mshtuko wa kiutamaduni huo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba watu huwa wana taratibu walizozizoea kwenye mila au kwenye tamaduni. Kwa hiyo ikitokea kitu ambacho hajakizoea kwenye ule utamaduni, anapata mshtuko. Anapata shock. Hiki kitu tena vipi? Umeona? Na hiyo unaweza ukaiona kwenye mazingira yetu tu ya Kitanzania. Nikupe mifano michache. Tumezoea katika tamaduni zetu kuona ya kwamba mwanamke ndio ataosha vyombo, ndio ataogesha watoto, atasafisha nyumba, atafua nguo, ndio tumezoea kuona hivyo. Lakini sasa hivi dada zetu na mama zetu wamekuwa wakipata shock kwa sababu wanakuja nyumbani, ananiona mimi nafua nguo za mtoto. Ananiona mimi labda nafagia au naosha vyombo. Anasema kaka yetu vipi? Kaka yetu vipi, imekuwaje? Kwa sababu si mambo aliyoyazoea, sio mambo yaliyozoeleka kwenye utamaduni wao. Tumezoea kwenye utamaduni huu mwanamke ndo anafanya vitu. Haya mambo ni vipi? Kwa hiyo anapata shock. Na ataanza, yani mtu anapopata shock lazima apinge kile anachokiona. Atakipinga kwa nguvu zote bila kujali kwamba hicho anachokipinga ni sahihi au sio sahihi. Ile shock ndio inamfanya akipinge. Lakini tumeona pia hatujazoea katika culture zetu mwanamke awe na cheo kikubwa, ni mtawala na nini, na juzi kati hapa Mungu ametubariki tumekuwa na rais mwanamke. Watu wamepata shock kwamba itakuwaje, inawezekana vipi, anaweza huyu, itakuwa vipi? Ile shock wengine mpaka walifika mahali wanamkataa. Wengine nataka kuamini kwamba hata alikuwa apige saluti ana mara mbili mbili, lakini analazimika tu apige saluti maana ishakuwa. Lakini ile shock imekwenda ikiisha, mpaka sasa naamini watu wanaona ni kitu cha kawaida. Hata akija president mwingine mwanamke, sidhani kama kutakuwa na hiyo shock tena, kwa sababu ndio kama culture imezidi kufanya nini, kujitengeneza. Kwa sababu sifa mojawapo ya tamaduni, wanasema culture is not static but it is dynamic, kwamba tamaduni sio kitu tu kilichosimama hivi, ni kitu kinachokuwa, kinachopanuka, kinachoongezeka. Kinachoongezeka. Lakini pia tumezoea kuona kwamba mwanaume ndio kama mtu ambaye anatakiwa ajenge nyumba, yeye ndo anatakiwa asomeshe watoto, yeye ndio culture hiyo tu. Sasa hivi tunapoona kwamba tukiona mwanamke ndio yeye anajenga nyumba, ndio yeye anasomesha watoto, sasa huyu mwanaume vipi? Mbona kila kitu mwanamke? Mbona culture inafanya nini? Inakuwa tunapata shock, lakini mwisho wa siku tunazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kinachoendelea sasa kwa watoto wa kiume kupiga au kupiga piga magoti kupiga au kupiga piga magoti mbele ya watoto wa kike ni matokeo ya culture kukua au kuongezeka au kupanuka. Kwa hiyo hatujazoea kuona mtoto wa kiume katika namna yoyote ile kupiga goti mbele ya mtoto wa kike au mwanamke. Haijazoeleka hivyo. Haijazoeleka hivyo. Kwa hiyo kinachoendelea ni kupanuka au kuongezeka kwa utamaduni au culture, na ndio maana inatupa shock kwamba how comes wewe mtoto wa kiume kabisa, kabisa. Kwa hiyo kutokana na hiyo shock, wapo kila mtu anakuja na neno lake. Wengine wanapinga, wengine wanasema wewe unapoteza mamlaka yako kwa mwanamke. Kila mtu anakuja na kitu chake. Lakini swala muhimu, anasema je, ni sahihi au si sahihi? Sasa inategemea umesimama wapi na unaangalia kwa jicho gani. Ukiangalia kwa jicho la culture, kwa jicho la utamaduni, unaweza jawabu ukawa nalo mwenyewe ukasema si sahihi. Mimi mtoto wa kiume naanzia wapi kwanza kupiga goti kwa mtoto wa kike? Naanzia wapi? Haiwezekani kabisa. Tena kama ndio umelelewa kwenye baadhi ya makabila, samahani, labda kama Usukumani wapi huko, ndio kabisa haiwezekani. Lakini mimi nilitafuta kama case study kwenye Biblia ambayo labda itatupa kufafanua zaidi jambo hili. Nikawa naangalia kwenye Yohana sura ya 13. Namuangalia Bwana Yesu. Bwana Yesu ambaye yeye ukimwangalia kwenye Wafilipi sura ya 2 anatajwa kama mtu aliyekuwa yuna namna ya kimungu. Manake alikuwa Mungu. Na kule mbele mistari ya 11 na ngapi anasema kila goti lipigwe na kila ulimi, kwa sababu ya mamlaka yake na ukuu wake na uweza wake. Unamtazama namna hiyo. Tuko pamoja? Na Yesu tunamuona kwenye Yohana sura 13 anajifunga taulo, ana bend namna hii, anainama, anaanza kusafisha miguu ya wanafunzi wake. Kitu ambacho kwa tamaduni zao za wakati ule ilikuwa haiwezekani. Yaani wewe Bwana ukamsafishe miguu mtumwa, haiwezekani. Ndio maana Petro akapata shock. Akapata shock. Bwana, inawezekanaje? Wewe huwezi kunisafisha mimi miguu Bwana. Wewe mamlaka yako, ukuu wako, uweza wako, unawezaje kurelease hivyo vyote kwangu mimi ambaye ni mtumwa? Haiwezekani, haiwezekani. Alikataa. Yesu akamwambiaje? Nifanyalo mimi sasa wewe huwezi kulijua sasa, utalijua baadaye. Maana yake kuwa muelewa hata kama uelewi. Tuko pamoja? Kuwa muelewa hata kama uelewi. Sio kila kitu utaelewa sasa. Anasema utaelewa baadaye. Utaelewa baadaye. Kwa hiyo kumbuka Yesu na mamlaka yake na uweza wake na utukufu wake aliamua kushuka. Yani ule unyenyekevu ni sawa sawa tu kama na kupiga goti kwa mtu mwenye dhambi. Unapigaje magoti? Unashukaje kwa mtu mwenye dhambi namna hiyo? Ungeweza kusema kwamba Yesu, yani hicho unachokifanya hawa mabwana watakudharau hawa. Wao watakuona wewe si na mamlaka hiyo. Yani unapoteza kabisa mamlaka yako. Lakini still Yesu alifanya vile na jambo lile limempatia heshima si kwetu tu mpaka kwa baba yake. Sasa anawauliza, je, mnaelewa na hayo ninayowafanyia? Anasema mnaniita mimi Bwana na Mwalimu. Manake sistahili kufanya mimi Bwana na Mwalimu, lakini nimewafanyia na ninyi nataka mfanye vivyo hivyo. Swala la unyenyekevu ni gumu sana. Anasema nimewapa kielelezo mfanye hivyo. Sasa wengine wanasema kwamba kijana akifanya hivyo Ni kama ana submit ile authority yake kwa mwanamke. Mimi sijui, lakini ninachoelewa ni kwamba kinachoondoa mamlaka ya mtu ni dhambi. Uko kwenye ndoa, hata kama hujapiga goti, lakini kama unaishi maisha ya dhambi, ile mamlaka yako kama baba, yani automatically inaondoka. Itabaki ile ya kuforce tu. Wewe ni baba mzinzi, baba mwongo, baba usiotimiza majukumu yako, baba sijui mwenye tabia ovyo ovyo. Hata kama hujapiga goti siku ile, nataka nikuhakikishie mamlaka yako katika ulimwengu wa roho na mpaka kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa unaipoteza. Sasa nikawa na tafakari, hiki kitendo cha kupiga goti kinaonyesha dhambi gani kwa Mungu? Yaani nimepiga goti kwa mtu ambaye mimi nampenda. Dhambi yake ni ipi? Kibiblia na kimungu. Nimefanya dhambi gani? Kwa sababu dhambi ndiyo inayoondoa mamlaka ya mtu. Sasa ili goti hili tukitazama kwa jicho la kimungu linamkosea Mungu vipi? Ninamtukana Mungu vipi kwa kupiga goti mbele ya mtoto wa kike? Najitafakarisha. Najitafakarisha. Kwa hiyo unaweza ukaona pia, unaweza ukaona ubaya au uzuri au maana ya lile goti imebebwa na yule anayepiga ile goti. Inawezekana kabisa ile ndio namna yake ya kuexpress love. Kusema kwamba mke wangu mimi nakupenda, kama Biblia inavyotuambia kwa tuwapende wake zetu, na wewe ndio unataka kuwa mtarajiwa wangu. Yani hii kwangu mimi ni ishara ya kukuonyesha kwamba mimi nakupenda. Au labda kwake yeye ni ishara ya kumwambia kwamba bwana, maisha haya ni unyenyekevu, na mimi kama kichwa ndio nakuonyesha style na kufungulia njia kwamba hakuna aliye zaidi, hakuna mwenye kiburi na nini. Tuishi maisha ya unyenyekevu tukinyenyekea mbele za Mungu. Labda sasa kama mtu hiyo ndio dhamira yake, unawezaje kumwambia kwamba hiyo haiwezekani? Kwa hiyo inategemea unatazama ili jambo kwa jicho gani. Ukitazama kwa jicho la kimila, yani utamkondemu huyu na utasema kila unaloweza kusema. Lakini ukilitazama kwa jicho la kimungu na mfano huu niliokutolewa Bwana Yesu, unaweza ukasema kabisa kwamba huyu bwana basi ile dhamira yake Mungu akamsaidie kwenye hiyo ndoa yake. Lakini kwenye jicho la kidunia unasema we mjinga, wewe mpuuzi, mshamba, unapigaje magoti kwa mwanamke? Lakini amepiga akiwa na jicho gani? Akiwa amesimamia wapi? Ninapomalizia, kitendo cha kumpigia goti huyu mwanamke unakitafsirije au unamtafsirije huyo mwanamke? Kwa sababu kwenye Biblia sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 23, Adamu alivyomwangalia tu hivi Hawa akasema, naam, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Unaona hiyo anavyotafsiri eh? Manake siwezi nikamtenganisha yeye na mimi, hatutengani. Yani kama kuna udhaifu kwake, huo ni wa kwangu. Huo ni wa kwangu kabisa. Kwa hiyo nikianza kumsema sema yeye, ninajijua kwamba najisema mimi mwenyewe. Nikimrekebisha najua kwamba najirekebisha mimi mwenyewe, kwa sababu ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo unaponiambia kwamba umempigia goti mwanamke, yani unanitenganishaje mimi na huyo mwanamke? Paulo anasema kwenye Waefeso kwamba anayemchukia mke wake atakuwa anajichukia yeye mwenyewe. Anayemtendea vibaya atakuwa anajitendea yeye mwenyewe. Kwa hiyo anayempigia goti huyo ambaye atakwenda kuwa mke wake, mimi nataka kusema kwa tafsiri ya kibiblia, anajipigia goti yeye mwenyewe. Sasa ubaya uko wapi? Nasema sikupi majibu, lakini wewe mwenyewe utafanya nini? Utasikiliza na utachukua majibu wewe mwenyewe. Kwa sababu huyo ni sehemu yangu mimi. Kama sehemu yangu mimi nikimfundisha swala la kupiga magoti, ubaya uko wapi? Lakini ninapo conclude, tusitumie culture au tusitumie tamaduni kututoa katika misingi ya kimungu. Kwa sababu Inawezekana huyu bwana kweli amepiga goti, nia yake ni njema, lakini aliyepigiwa magoti akatafsiri tofauti na ile yale ya kimungu, akaona sasa huyu amepiga magoti, basi ndio siku zote wa kumburuza kwa sababu ameshaonyesha. Yaani wewe utakuwa ujitambui. Utakuwa ujitambui kwa sababu sisi Yesu alivyoshuka na kufa na kutupenda, tukasema oh, hakuna upendo kama huu, ndio tumemheshimu zaidi. Mtu yule aliyeshuka akakupigia goti ni mtu wa kumheshimu sana sana, kwa sababu amekuvalue, amekuthamini, amekupenda, amekuonyesha mfano. Unachukuliaje hiyo for granted? Unachukulia tu kwamba hivyo tu, kwa hiyo unataka labda kukiuka kanuni za kimungu na ukaanza kufanya mambo yako dhidi yake. Hapana. Kumbuka wewe ni mwanamke na utabaki kuwa hivyo, na huyu ni mwanaume na atabaki kuwa hivyo. Tutaongozwa na principles, kanuni na miongozo ya kimungu. Hata ungekuwa unaweza kujenga gorofa, hata ungekuwa unaweza sijui kuhudumia familia, kumbuka wewe bado ni mwanamke na unapaswa kuzingatia kanuni za kimungu. Kumbuka wewe ni mwanaume, fuata kanuni za kimungu katika kudumisha na kuboresha mahusiano.
Asante sana mchungaji kwa ufafanuzi mzuri sana. Lakini ningependa kabla hauja conclude kwenye hilo, tujaribu kutafakari mambo machache. Nimekufuatilia wakati unaeleza, umezungumzia mazoea ambayo watu wanayo. Yaani jamii tulionayo imezoea kuona vitu fulani. Kwa